Usisahau kusubscribe, like na comment.
Geita TV hivi sasa nalikunjua jamvi la kipindi cha Biblia na Maisha ya Mwanadamu. Hii leo nipo kwa mwinjilisti Emmanuel Mashilingi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa mkoani Geita, kata ya Nyankumbu. Karibu ufuatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo tutazungumzia kuhusiana na unyenyekevu. Nini hasa maana unyenyekevu? Je, maandiko matakatifu yamejikita kuelezeaje swala la unyenyekevu na yanatoa wito gani kwa wanadamu? Karibu hadi mwisho wa kipindi hiki. Na mtumishi, kwa kuanza tutajitambulisha jina lako na pia tutaenda moja kwa moja kwenye mada yenyewe. Karibu.
Kwa jina langu naitwa Emmanuel Mashilingi Ntungi, niko hapa mkoani Geita, kata Nyankumbu. Leo tutazungumzia habari za unyenyekevu. Nina imani ya kwamba ndugu zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, unyenyekevu imekuwa bidhaa adimu, ni bidhaa adimu sana katika kizazi hiki. Ni bidhaa adimu sana, na ndiyo maana Mungu analiona jambo hili ama usemi huu kuwa ni wa pekee sana. Tunapata tu fundisho la unyenyekevu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye akasema kwa umakini sana ya kwamba wote wanadamu wanaoishi duniani wanapaswa watambue ya kwamba ni wenye dhambi, na kwa kuwa ni wenye dhambi, ili waweze kuondolewa dhambi zao, kanuni ya kwanza ni unyenyekevu. Kanuni ya kwanza ni unyenyekevu, na unyenyekevu huo unaonyesha ya kwamba ndiyo heshima na kicho cha kumtukuza Mungu wa mbinguni. Ukisoma Biblia, usemi wa Yesu kwenye Mathayo 11 mstari wa 28, huo ni usemi wa Yesu. Na Yesu kila jambo anapolisema anamaanisha kwa kina sana. Na neno hili lina wito ndani yake. Na mimi nimeona vyema kwa sababu ya somo hili la unyenyekevu lianzie wito. Tunapojifunza habari za Biblia na maisha ya mwanadamu, tunatambua ya kwamba Mungu anahitaji wanadamu wawe wanyenyekevu. Na nimesema imekuwa bidhaa adimu mno, maana wanyenyekevu ni wachache mno duniani. Sifa ya unyenyekevu ni sifa ya Mungu na ni tabia ya Mungu. Ndio maana ukisoma hiyo Mathayo, anawaita, anataka kusema jambo gani? Jambo alilokuwa anataka kuwaambia ni hili katika mstari wa 29. Anawaambia, jitieni nira yangu. Hilo la kwanza. Wajitie nira ya Yesu. Nira ya Yesu. Alafu la pili, mujifunze kwangu. Kwa anajaribu kuambia ya kwamba walioitwa na Yesu kuwa na tabia ya namna hii. Alafu akamaliza hivi, mkiwa na sifa hizo, mtu yeyote aliyeitwa na Yesu akawa na sifa ya unyenyekevu, ndipo anamaliza kusema nanyi mtapata raha. Kumbe unyenyekevu una raha.
Pengine sasa tumeona hii unyenyekevu, tumeona ni bidhaa adimu sana, lakini tumekwenda kwa mbali sana, tukaona unyenyekevu ni bidhaa adimu katika kizazi hiki. Pengine unadhani kupitia nyinyi sasa mabalozi ambao mnatangaza sifa hizi kupitia maandiko matakatifu, tukijifunze nini ili kiwe na unyenyekevu wa dhati kizazi hadi kizazi?
Unyenyekevu ni bidhaa adimu sana katika kizazi hiki. Maana kizazi hiki alisema Yesu kwamba ni kizazi ambacho imani yake imekuwa haba. Kizazi ambacho imani yake imekuwa haba. Na Yesu akasema mwana wa Adamu atakapokuja ulimwenguni ataikuta imani. Na kwa kizazi hiki Ndicho ambacho kimeelezwa kwamba kizazi cha uzao wa nyoka. Ndio maana unyenyekevu imekuwa bidhaa adimu kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Timotheo alionyeshwa na Mungu. Timotheo alionyeshwa na Mungu. Ndio maana unyenyekevu imekuwa bidhaa adimu sana. Akasema wenye kiburi. Mtu mwenye kiburi hawezi kuwa mnyenyekevu hata kidogo. Jambo jingine akasema wenye kutukana. Sasa ikifikia hapo inaweza ikaeleweka vizuri katika jamii, maana wengi wanajua wanaweza wakatatanika vitu vingine, lakini kutukana inaonyesha wazi ya kwamba huyu mtu sio mnyenyekevu. Wengine wanatumia lugha sio mstaarabu, lakini kwa lugha nyingine inatangaza sio mnyenyekevu.
Simamia hapo. Tumeona sifa ambazo zinatakiwa kupaswa hasa kuzingatiwa kumwendea Mungu. Tumeona watu watajipenda wenyewe, kupenda fedha, wenye kujisifu, kiburi na pia kutukana. Labda mtumishi, hapo tukijikita kwenye kutukana, inakuwaje hapo sasa? Kwa sababu haya tunayaona ndio mambo yaliyotawala dunia. Kidogo tu mtu amekuwa na kiburi, kidogo tu mtu anajigamba na kuwa na sifa.
Sifa hii ya unyenyekevu ameijenga Yesu. Ndiyo maana Yesu anaelezwa kama mwanakondoo. Yani kwa manake ni mpole. Ni mpole. Sasa pamoja na kwamba alifanyiwa vibaya, yeye hakurudisha. Yeye hakurudisha, hakujibu. Akasema mpaka mifano mingine, mtu akikupiga kofi shavu moja mgeuzie na la pili. Akikwambia maili moja uongezee maili mbili. Akiwa na maana ya kwamba jambo hili likipokelewa kwa unyenyekevu hakuna matukano. Na matukano huwa yanaanza hivi, anakutukana na wewe unafanyaje? Unajibu. Ama hajakutukana ila wewe unamtukana. Sasa vitu hivi havijengeki katika tabia ya unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu anakuwa na busara, ni mwepesi wa kuelewa, ni mwepesi wa kung'amua na kupambanua. Kwa hiyo ndio maana anajaribu kuelezea hivi vitu kwamba utukanaji sio unyenyekevu. Na hapo mwanzoni Timotheo anasema kwamba hata wasiotii wazazi wao, ili kugundua ya kwamba huyu mtu sio mnyenyekevu, hatii wazazi. Hatii wazazi. Ndio maana anasema katika kizazi hiki sifa ya unyenyekevu ni adimu.
Na pengine sasa kwa unatoa wito gani kwa jamii hii?
Natoa wito kwa jamii ya kwamba tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Moja ya wito maalum ya kwamba wanadamu wasaminiane. Wasaminiane. Sikiliza mawazo ya mtu kabla usimkatishe. Sikiliza mawazo yake. Onyesha unyenyekevu kwa yule anayekuzidi umri, hata kama unamzidi umri. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Kwa njia hiyo niombe wanadamu wote wanapaswa kunyenyekea. Wanyenyekee mamlaka yaliyopo na yale yatakayokuwepo. Huu unyenyekevu utatufikisha mahala ambapo katika hali nzuri na mstari mzuri, na Yesu atakapokuja, maana ni sifa yake, atawachukua wanyenyekevu awapeleke mbinguni.
Na mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Biblia na Maisha ya Mwanadamu. Leo tulikuwa na mwinjilisti Emmanuel Mashilingi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Jina langu naitwa Kasimirian Mbasa na alikunja jamvi hili. Lakini pia tumeshuhudia watu waliokuwa hapa wamefika kuabudu, kumsifu Mungu, pia wametoa shuhuda zao namna Mungu alivyowatendea. Hadi wakati mwingine, nasema kwaheri.
Usisahau kusubscribe, like na comment.